Tuelekee katika taarifa nyingine huko Mali ambapo Rais Ibrahim Boubacar Keita wa Mali anakabiliwa na shinikizo la kufanya uamuzi muhimu baada ya upinzani kukataa mapendekezo yake mapya. Akizungumza mwishoni mwa wiki, ikiwa ni mara ya pili katika wiki moja, kiongozi huyo alisema anaivunja mahakama ya katiba kuitisha uchaguzi katika majimbo yaliyokuwa na utata. Upinzani unashikilia lazima ajiuzulu. Kujua mengi zaidi, mwenzangu Abdushakur Aboud ametuandalia taarifa hii inayofafanua kwa kina.
Nous avons suivi tous
Rais Ibrahim Boubacar Keita anayefahamika zaidi kwa herufi za jina lake IBK ameivunja mahakama ya katiba katika juhudi za kuzima malalamiko upinzani baada ya mahakama hiyo kufutilia mbali matokeo ya viti 30 vya bunge na kupatia ushindi chama cha rais mwezi Machi.
et déploré ce qui. Je continuerai de privilégier le dialogue avec toutes les forces vives de la nation
Nitaendelea na mazungumzo na makundi yote ya taifa hili ili kuweza kuunda serikali ya maridhiano itakayowakusanya pamoja wazalendo wa nchi na wala si waharibifu, na nitachukua hatua za kutekeleza mapendekezo ya Jumuiya ya Uchumi ya Afrika Magharibi, ECOWAS.
pour la mise en place d'une équipe gouvernementale consensuelle composée de cadres républicains et patriotes.
Rais IBK aliahidi kuitisha tena uchaguzi katika wilaya hizo na kuanza mazungumzo kuunda serikali ya mpito. Vuguvugu jipya la upinzani linaloongozwa na Imam mashuhuri Mahmoud Dicko na kuwaunganisha pamoja wanadini na asasi za kiraia June M5 RFP linapinga mapendekezo hayo. Hapo jana Jumapili, hata hivyo, Imam Dicko ametoa wito kwa wafuasi wake kutochochea kamwe ghasia baada ya watu 11 kuuliwa Ijumaa na Jumamosi wakati wa mapambano kati ya maafisa wa usalama na waandamanaji. Dicko alizungumza na wafuasi wake wakati wa kuwazika watu waliofariki katika maandamano hayo.
Combat que nous menons, c'est pour restaurer la nation malienne. C'est pour encore donner à cette nation sa dignité et son honneur.
Kwa hakika ninawataka wasitumbukie kwenye mtego wa ghasia. Kwa hakika tunahitaji kuondoa ghasia katika vitendo vyetu.
C'est pour faire en sorte que cette gouvernance catastrophique qui nous a amenés, conduit dans cette situation où le Mali est en train
Dhamira yetu katika vita hivi ni kudumisha tena hadhi na heshima ya taifa la Mali.
Maandamano ya upinzani yalianza Juni 5 na kufanyika kila Ijumaa kumtaka Rais Keita aliyechaguliwa kwa mhula wa pili mwaka 2018 kuacha madaraka kwa kushindwa kudumisha usalama kutokana na mashambulizi yanayofanywa na wapiganaji wa Kiislamu wenye itikadi kali kaskazini mwa nchi na hivi sasa kuenea katika nchi jirani na kanda ya Sahel. Shirika la kutetea haki za binadamu wiki iliyopita imetoa wito uchunguzi ufanyike kutokana na mauaji ya karibu watu 32 katikati ya Mali. Osman Diallo, mtafiti katika ofisi ya Amnesty mjini Dakar, anasema mapigano haya ya kikabila hivi sasa yanatia wasiwasi kwani yanaenea katika maeneo ya kusini.
As a result of the intercommunal killings that we're seeing in rural.
So the intercommunal killings and the fighting in Mali is one dimension of the crisis, but I think the situation and the reasons behind them are much broader.
Mapigano ya kikabila katikati ya nchi na mapigano yanayoendelea kaskazini ya Mali ni sehemu ya malalamiko, lakini ninadhani hali ilivyo na sababu zake ni pana zaidi, kwani kuna kwa upande mmoja watu wengi hawakubaliani na mkataba wa amani na upatanishi uliofikiwa na wapiganaji wa kaskazini.
Like there is a general disagreement about the peace and reconciliation agreement among sections of the Malian community. And recently, the legislative elections were marked by
Alipoingia madarakani, Rais Keita alifikia makubaliano na wapiganaji wa Kitauareg waliotaka kujitenga kwa eneo la kaskazini, lakini hivi sasa vuguvugu lao linadhibitiwa na wanaharakati wa Kiislamu wanaovuruga usalama wa nchi.
Certainement, toutes et tous.
Abdushakur Aboud, Sauti ya Amerika, Springdale.